Basi moja kwa moja na kuchukua na nakupeleka katika sehemu ya 96 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Nasema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol.
Bunu saklamışsın. Harbiden yakmışsın. Ne istedin ki kurdelende? Hı? Kıskandın beni değil mi?
Hatırlamıyorum.
Ne demek hatırlamıyorum.
Okay, basi tunaendelea pale pale ambapo tulikuwa tumeishia.
Benim şirketinde çalıştığım için kızmadın mı sen bana?
Alimwambia kwamba una wivu na mimi kwa sababu nilikuwa ninafanya kazi kwenye kampuni ya Ugal. Ndio maana ulivyokuja ukaamua uchome moto.
Sana şimdi çok güzel bir mercimek çorbası.
Dur görelim.
E gör bakalım.
Okay, alimwomba aweze kumtayarishia supu.
Mercimek nerede?
Alimwambia leti ziko wapi? Leti ni jamii fulani hivi kama vile ya choroko choroko hivi kunde kunde.
He. Sehpa.
Basi tunarudi kwa pilot akiwa ameshapamba ofisi vizuri kabisa.
Oldu.
Anaambia sasa hapo iko sawa.
Ha? Ha.
Alimwambia unawezaje kuweka meza dirishani?
Masası gibi pencerenin önünde mi oturacak?
Haiwezi kaa dirishani meza kama hivyo.
Doğru ya. Hayret, ben onu neden oraya koydum ki acaba?
Sen çorba yapmayı biliyor musun?
Hivi unaweza kunipikia supu eh?
Sana şimdi çok güzel bir mercimek.
Akamwambia nitapika letil. Supu ya letil. Letil ni jamii fulani hivi kama ya kunde kunde hivi ama choroko.
Mercimek nerede?
Akamwambia leti ziko wapi?
Lavabonun üstünde.
Ameangalia hapo kwenye kabati hilo utaziona. Basi akasema vizuri, nimeziona.
Sehpayı da.
Tunakuja kwa pilot.
Oldu mu?
Pilot amepanga panga vitu, anamuuliza vipi, unaonaje hapa? Akamwambia kwa hiyo ndo hivi. Ise, utahitaje meza karibu na dirisha?
Masası gibi pencerenin önünde mi oturacak?
Doğru ya.
Akamwambia ningeni eh?
Koydum ki acaba?
Sijui kwa nini niliweka pale ise.
Biz başka bir şey yapalım.
Basi inabidi tupange vizuri.
Tamam.
Amesema sikiliza, badilisha kila kitu.
Yeri değişiyor.
Sofa itakiwi kuwa hapa.
Bu grubu şuraya.
Sofa inatakiwa ikae pale.
Tam masanızda.
Hapa inatakiwa ikae kitu kingine.
Olur. Tamam.
Na sio ikae meza ambayo wewe utakuwa unakaa hapo.
Bir el atın mı?
Yok. Yok, ben sadece akıl veririm.
Ha. Olur.
Basi alimpa idea ya kupanga vitu vizuri zaidi. Pilot ilibidi aanze kuifanyia kazi. Akaanza kuhamisha kimoja baada ya kingine, mdogo mdogo.
Lambayı ne yapalım?
Unaonaje kama tukiweka taa? Hapana, taa inatakiwa ikae pale, sio hapa. Upande wa kulia inapendeza zaidi. Basi maelekezo aliendelea, alikuwa anatoa Duygu kumpa pilot ili angalau ofisi iwe inakaa vizuri, iwe na muonekano wa kiofisi zaidi.
Peki.
Ya yerleştirsene, niye şey yapıyorsun? Hadi şunu götür.
Gülünce bir şey oldu.
Tamam.
Ese, unatabasamu vizuri sana. Fanya kazi, achana mambo hayo. Basi pilot aliendelea, hamisha hiki peleka kule, kitoe hiki kiweke pale, hiki kilete hapa, hiki hapo, hivyo. Ili mradi kwamba ofisi ipendeze. Huku kwa Ali mapishi yanaendelea kama kawaida. Sasa kimbembe kipo kwa Sevda. Sevda kaambiwa apike, lakini chakula ambacho ameambiwa apike hawezi kukipika. Kwa hiyo anachofanya sasa, kwanza cha kwanza alikuwa anawasha jiko. Kila akiwasha jiko aliwaki. Ambaye jiko inaonekana halifanyi kazi eh.
Açmıyor galiba.
Yardım edeyim.
Ambaye ngoja nikusaidie basi. Mara likawaka. Ambaye alishawaka basi inatosha. Sasa mwanamke mapishi ndo hapa sasa.
Soğan.
Kume vitunguu. Baada ya kuandaa vitunguu vyake anachukua vitunguu ambavyo ameviandaa. Hivyo nataka nivitumie mimi.
E orada soğan
Kakata kingine skipo. Ona hapa kweli hapa. Leo mpishi nimepata. Akavitia vyote.
mı geldi benim ya?
Bilmem. Duymadım.
Umesikia simu yangu imeingia message? Akasema sijasikia. Ikabidi aangalie ni message ya nini.
Evet.
Ameamua kudownload chakula kinapikwaje, maana yeye hajui. Ali kashamshtukia, anapata maelekezo kupitia simu.
Aa,
Wadada wengi sana siku hizi. Amesema nimpata message ya mapumziko ya uigizaji. Ambia wewe nidanganye tu.
Çekmecede.
Vipi? Hauhitaji kijiko? Sasa nilikuwa nakitafuta iko. Hata kijiko hakumbuki. Sijui mpishi gani wewe ise.
Anapika online, yani ana download vitu vinapikwaje, then ndo anataka ampikie Alice. Sijui atatoa madudu gani, ngoja tushuhudie. Basi huko wanaendelea kupanga panga vitu, mara wakajikuta wanachukua kitu kimoja kwa wakati mmoja, na mikono yao ikawa imegusana hivyo, yani pilot kamshika Duygu kwa juu. Watu hawa mioyo yao imeshaanza kwenda sawa, hivyo wakigusana kunakuwa na kamsisimko fulani hivi. Tazamana kwa muda mrefu, baadaye Duygu aliutoa mkono taratibu, akasema shetani aende mbali, moyo moyo, lakini fanya kazi, unashangaa nini?
Hı? Evet.
Ah, okay, nijisahau.
Ben o zaman bunu şey yapayım.
Basi nitaweka kila kitu sawa. Walipanga vitu, hakika kulikuwa kumependeza sana saizi, tofauti na mwanzo jinsi alivyokuwa amepanga pilot. Ilikuwa na muonekano kweli kama vile ofisi ya mtu. Lakini wakati wanaendelea mambo hayo, Takaji alikuwa ametuma vijana wake kwa mara nyingine tena, yani leo ikiwezekana wamuue pilot, wamuulie kwenye jengo lake jipya ambalo amehamia. Walipomwona askari waliwazuia kwamba msitoke mpaka huyo askari apite kwanza, hatutaki ushahidi wa aina yoyote ile. Askari ni kweli alikuwa anapita mitaa hiyo, namlia timing askari apotee ndipo waweze kufanya mauaji yao. Basi baada ya kupiga kazi kwa muda mrefu, ilibidi waweze kupumzika.
Tamam.
Wakaweka vitu vya kuchangamsha changamsha mdomo pale, yani watafune tafune. Walikaa pamoja kwenye sofa.
Çiçek gibi oldu değil mi?
I say tumefanya vizuri sana.
Yüreğinize sağlık.
Asante. Asante kwa ajili ya mikono yako. Mimi sijafanya chochote.
Sizin elinize sağlık.
Mikono yangu mimi haijahusika hapa. Wewe ndio ambaye umefanya.
Siz ne yaptınız?
Lakini wewe ndio ambaye umenipa idea. Yaani wewe ndio umetoa picha nzima.
Siz bir resim
Yaani unafanya ndoto yangu itimie.
bir hayal kurdunuz.
Ndoto ambayo nilikuwa naiota naikuta kama vile inakuja kweli hivi.
Gerçekleşti.
Yaani narudi tena kwenye maisha.
Sizinle kurduğumuz
Na hii ni kwa mara ya kwanza ndoto yetu inatimia tukiwa pamoja. Ninafurahi kushirikiana na wewe katika kutimiza ndoto yangu. Hii ni furaha yangu kwako.
Abartmayın ya.
Usizidishe vitu bwana.
İki üç inşa.
Unazidisha chumvi. Ni mambo ya kawaida tu.
Öyle.
Tabia ni kweli lakini
Öyle de.
nimekumbuka kitu. Kuna kitu nimesahau muhimu sana. Basi walipoona askari ameondoka, wale watu waliweza kusogea. Wanakoki pipe zao barabara. Yaani wanataka wafumue leo hapa. Wakaseti bunduki sawa sawa, ili wakipewa amri ya kushambulia basi waanze kushambulia.
Burası için.
Buka ndani yupo pilot pamoja na Duygu. Je, watatoka salama? Tushuhudie. Yakaa sawa, mashambulizi yameanza. Zilimiminwa njugu za kufa mtu. Duygu! Alimwona Duygu akiwa amelala chini, akajua labda ameshapigwa risasi. Na sisi hatujui kama amepigwa risasi ama la, lakini Duygu amelala pembeni. Na risasi zinazidi kumiminwa kama njugu vile. Alimwita Duygu. Duygu, amka tafadhali. Fungua macho yako basi. Duygu. Bahati nzuri ni kwamba alikuwa hajakata moto bwana. Njoo huku. Sogea huku. Njoo.
Kila kitu kitaisha. Vumilia kidogo tu. Baada ya kuona kwamba wamemaliza, wamepiga risasi kwa muda mrefu sana, wakiashumu pilot pamoja na Diogo atakuwa tena ameshafariki, lakini lengo lao lilikuwa ni pilot. Waliweza kuondoka eneo hilo. Ofisi ni mpya, imeanza kutumika, lakini imeharibiwa kila kitu ambacho alikuwa amekiweka pilot. Ilibidi mwanaume asimame kwenda kuhakikisha usalama. Je, watu wameondoka au bado wapo? Alikoki vizuri naye pipe yake. Ikiwezekana kama kuna mashambulizi basi aweze kuyarudisha. Lakini hali ilikuwa shwari, kuashiria kwamba watu wameshaondoka. Lakini kujihami ni muhimu.
Ulan Takacı.
Akamwambia Takaji,
Kendi ölüm fermanı.
yani umejiandikia hatima ya maisha yako.
Eğer senin olmazsan
Nitachukua nafsi yako. Na kama nisipokuua basi mimi sio pilot. Mimi sio pilot kama nisipochukua roho yako. Anarudi kwa Duygu. Duygu, simama. Simama. Anambia hapana, sitaki kusimama. Simama, watu wameshaondoka.
İyi misin?
Uko sawa? Amewapigia simu polisi. Sawa, usijali. Tutawapigia. Cha kwanza natakiwa utoke kwanza hapa.
Oradan bir çıkalım. Hadi.
Basi ilibidi aanze kumtoa nje. Utaratibu mwingine utafuata baada ya kutoka hapa. Tunakuja kwa Yugal.
Uygar, meğer senin bu Ali Hüroğlu ile olan
Yugal, inaonekana biashara yako kati yako na Ali Horgul ni kubwa kuliko ya kwangu, si ndio?
büyükmüş.
Ama senin meselen çözülmüş
Ambia, lakini kama kazi yako itakamilika, yani tunaashumu kwamba na ya kwangu pia itaisha.
olur. Bu meselede seninle ortağız.
Öyle.
Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 96 ya Love and Secret. Twende moja kwa moja hadi katika sehemu ya 97 kujua nini kinaenda kutokea zaidi.